Baada ya kuzima azma ya jina lake kutolewa kwenye sajili ya wapiga kura, kigogo wa CORD aliye pia kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula alifika mjini Kitale kutoa shukran na kuelezea ari yake ya kuteuliwa kupeperusha bendera ya muungano wake wa CORD katika kinyang'anyiro cha urais mwakani.
Mumeona askari wakitembea, Uhuru ako mbele, Weta ako nyuma, left right, left right, left right. Wakisema about turn, Uhuru anakuwa namba mwisho, Weta anakuwa wapi?
Wetangula ambaye aliandamana na viongozi wa chama chake kuwahutubia wafuasi wake mjini humo, hata hivyo hakuusaza uongozi wa Jubilee.
Pesa ya Eurobond ndiyo italeta Uhuru na Ruto, sio kuangushwa kura, lakini tutawapeleka kotini. Tutaanza kuuliza kama kila weekend watu wanaenda kwa Ruto na anatumia shilingi milioni 100 kila weekend, hiyo pesa inatoka wapi?
Mnajua Supreme Court ndio ilifanya petition ya president, si mnajua hivyo? Sisi wana CORD tunaomba hivi, tunataka ile kesi iliamuliwa yenye Raila Amolo Odinga alikuwa amepetition Supreme Court, iwapo Tunoi atapatikana alipewa ufisadi, tunaomba vile vile hiyo presidential petition irudiwe mara moja.
Aidha, ikijulikana kuwa muungano wa Jubilee kwa muda mrefu umeendelea kupenyeza katika eneo la magharibi mwa Kenya, waziri wa maji Eugene Wamalwa ambaye amelaumiwa kwa kujihusisha kisiasa ameibuka kuwa macho na mdomo wa serikali eneo hili.
Nikibeba hii bendera nikija nayo hapa, mjue ya kwamba mimi ndio macho yenu kwa hii serikali. Na nikija na silali usingizi huko, tuko tunajipanga na tunataka tusukume maendeleo pembe zote za Western na taifa la Kenya.
Viongozi alioandamana nao wakitetea uamuzi wao wa kushirikiana na serikali licha ya kuchaguliwa na vyama vilivyoko kwenye upinzani.
Kulingana na zile shida zile tuko nazo huku Mumias East, mimi nitakafanya kazi na serikali iliyo juu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Hata wakati wanaposali, wakati wanapotoa maombi yao, mimi huwa nasikia tu wakisema kwamba Mungu Baba, saidia serikali iliyo mamlakani. Sijawahi sikia hata siku moja wakisema Mungu saidia upinzani.
Viongozi hao walizungumza katika uzinduzi wa ujenzi wa chuo cha taaluma eneo la Lubinu, kaunti ya Kakamega. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.